Ni Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 7 2024. Mtazamaji wa Mafoto Sports TV, karibu katika habari za michezo na zilizojili kwa siku ya leo ni kuhusiana na kocha wa Young Africans Miguel Gamondi aingilia kati dili la Max Nzengeli na Kaizer Chiefs. Karibu nikujuze yale yote yaliyojili katika kuhusiana na kocha huyu Miguel Gamondi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Karibu. Na kocha mkuu Young Africans Miguel Gamondi anaonyesha ni kama hajakubaliana na dili la kumuuza kiungo wake Max Nzengeli kwa klabu ya Kaizer Chiefs na kuamua kufunga mjadala juu ya dili la Max Nzengeli anayetaja kutakiwa na Kaizer Chiefs, akisema hakuna mchezaji wa kikosi hicho atakayeondoka kwa sasa. Gamondi amesifia ushindani wa namba ulivyo mkali ndani ya timu hiyo inayoendelea na kambi yake kule Afrika Kusini, ambapo tayari imeshacheza michezo miwili ya kujipima nguvu. Na mchezo wa kwanza Young Africans ilicheza na klabu ya Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, ambapo walimaliza mchezo huo kupoteza mabao 2-1, huku mchezo wa pili wakicheza na TS Galaxy wakishinda goli 1-0. Hapo awali kulikuwa na habari kuhusiana na nyota huyu kiraka kuhusishwa na kutakiwa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini iliyogonga hodi kwa Young Africans kutaka saini ya kiungo huyo kwa ajili ya msimu ujao, licha ya kuwa bado ana mkataba na kikosi hicho cha Young Africans. Na akizungumza na Mafoto Sports TV kwa njia ya simu, Gamondi alisema kwa sasa hakuna uwezekano wa kumuuza mchezaji yoyote wa kikosi hicho. Hesabu alizonazo kwa msimu ujao zimekwisha kumalizika. Na Gamondi alisema hakuna jambo kama hilo na hawezi kuruhusu kwa sasa, na sio kwa Max tu bali ni kwa kila mchezaji yoyote ambaye wameshamsajili na tayari yupo katika kikosi hicho akiwa ameshaanza maandalizi ya msimu ujao. Sitokubali kumkosa mchezaji ambaye yuko katika kikosi kwa sasa. Ruhusa pekee nitakayotoa ni pale atakapokosekana kwa sababu za majeraha na sio kumuuza, alisema hivyo Gamondi. Lakini pia aliongezea kwa kusema kikosi tulichokisajili ni kwa malengo yetu ya msimu ujao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ya ndani. Hivyo haiwezekani kumpunguza hata mchezaji mmoja, ijapokuwa nafahamu zinakuja ofa nyingi kwa wachezaji wetu nyota, lakini hatukuruhusu waondoke na badala yake tulipambana kuwabakiza ili kulinda hesabu za msimu ujao, alisema hivyo Gamondi. Na Yanga bado inaendelea na kambi yake ya mazoezi nchini Afrika Kusini ikijiandaa na msimu ujao wa ligi kuu, ikianza na mchezo dhidi ya watani wa jadi, nikizungumzia Simba Sports Club Agosti 8 katika mchezo wa ngao ya jamii, na ikiwa hatua ya nusu fainali Azam FC akikipiga na Coastal Union kutokea kule Tanga. Aidha, Young Africans inatarajia kushuka dimbani tena huko nchini Afrika Kusini Jumapili hii ikipiga na Kaizer Chiefs, ambapo mchezo huu utakutanisha makocha wawili waliokabidhiana kijiti, yaani Gamondi na Nabi ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha Kaizer Chiefs. Na huo ni mwisho wa habari za michezo kutokea hapa Mafoto Sports TV. Kwa habari zaidi usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii nikizungumzia YouTube, TikTok, Facebook pamoja na Instagram. Tunapatikana kama Mafoto Sport TV. Lakini kule YouTube usisahau kusubscribe, nikizungumzia alama ya kengele, unawasha notification yako, utakuwa unapata habari zaidi za michezo. Lakini pia usisahau kulike na kucomment na kushare kwa watu wengine ili uweze kupata habari zaidi. Asante na kwaheri, nikutakia wasaa mwingine wa vipindi vyetu. Bye.